Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, langu jina ni Alex Mavindi. Karibu, hii ni kamera ya mwandishi, kamera ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Karibu kuweza kufahamu siku hii ya leo kile ambacho kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Ukifanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka hapo, basi wewe unakuwa huna haja tena ya kutoa search, basi taarifa hiyo inakuja pale kama notification na wewe unaipata kwa haraka kabisa na unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa mabwana ni Simba Sports Club ambayo inanolewa na kocha Abdelhak Benchikha kutoka katika ile nchi ya Algeria, ambapo sasa hivi yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam, nchi hii ya Tanzania, kuweza kuhakikisha kwamba anainoa ama anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kukipeleka katika hatua ya robo fainali, lakini ikiwezekana nusu fainali na fainali kabisa. Na hicho ndicho ambacho kiliwafanya Simba kuweza kumfukuza kocha Roberto Rivera ama Robertinho kwa kuweza kuona kwamba design kama hawapati kile ambacho anakihitaji, lakini wakamleta mtu mzima huyo wa kuitwa kocha Abdelhak Benchikha ndani ya Msimbazi ama ndani ya mboga hiyo ya Msimbazi kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho na kuzidi kuipaisha Simba Sports, kuipeleka kule ambako wao wenyewe wanatamani ama wanaota kufika siku moja. Sasa leo bwana, kama nilivyokuambia, ndo kamera yetu mwandishi imemulika huko, basi ni kuombe unitegee sikio lako kwa uzuri ili niweze kuletea kile kitu ambacho tumekumulikia huko ndani ya Msimbazi kwa uzuri zaidi. Moja kwa moja ni kwamba matokeo ya sare tasa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast siku ya juzi kwenye uwanja wa Felix Houphouët Boigny yameipa Simba kazi rahisi ya kufanya katika mechi inayofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2 mwaka huu ili iweze kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Licha ya mwanzo mbaya ambao ilikuwa nao kwenye hatua ya makundi ambapo ilitoka sare mbili mfululizo, Simba sasa ipo kwenye nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali baada ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas siku ya juzi. Simba sasa inahitaji kupata ushindi tu katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo itakuwa ya mwisho kwao kwenye hatua ya makundi ili iweze kusonga mbele. Pointi moja ambayo Simba imevuna siku ya juzi imeifanya ifikishe pointi 6 na kushika nafasi ya pili kwenye kundi hilo B ambalo linaongozwa na ASEC Mimosas yenye pointi 11, huku Jwaneng Galaxy ikiwa nafasi ya tatu na pointi zake 4 na Wydad Casablanca ikiwa nafasi ya mwisho na pointi zake 3. Endapo Jwaneng Galaxy itaifunga Wydad leo ambapo itafikisha pointi 7 na kupanda nafasi ya pili katika msimamo, huku ikiongeza chachu ya Simba kushinda mechi yake ya mwisho kwa Mkapa. Kama itapata ushindi dhidi ya timu hiyo ya Botswana itasonga mbele kwa vile itafikisha pointi 9 ambazo haziwezi kufikiwa na Jwaneng wala Wydad. Kama Wydad itashinda itafikisha pointi 6, lakini haiwezi kufuzu ikiwa Simba itafunga Jwaneng Galaxy kwenye mechi ya mwisho, hata kama yenyewe itaifunga ASEC Mimosas, kwa vile zote zitamaliza zikiwa na pointi 9. Lakini Simba itasonga mbele kwa kubebwa na kanuni ya kuangalia timu gani ilipata matokeo mazuri pindi timu mbili zilipokutana ili kuamua mshindi.
Simba inabebwa na matokeo mazuri iliyopata katika mechi mbili dhidi ya Wydad kwenye kundi hilo, kwani mechi ya kwanza ugenini ilipoteza kwa bao 1-0 na ikapata ushindi wa mabao 2-0 nyumbani. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa baada ya sare hiyo juzi, nguvu zao wanazielekeza katika mechi ya Jwaneng Galaxy. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba alhamdulillah, tumepata tulichokihitaji. Sasa kazi imebaki mikononi mwetu wana Simba, mechi mbili dhidi ya Jwaneng, hiyo ni mechi ya kuipeleka timu yetu robo finali, alisema meneja huyo wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.